Ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FRANCADEMY, kwa sasa tutaendelea na somo la hisabati darasa la sita, ambapo tutaangalia ile mada ambayo inaitwa geometry, ambapo tutasoma kitu kinachoitwa kupima pembe. Katika kupima pembe tunapima pembe kwa kutumia kipima pembe. Tunatumia kifaa ambacho kinaitwa kipima pembe. Sasa mfano tuangalie hapa mfano wa swali ambalo unasema kwamba pima pembe inayopatikana katika mchoro ufuatao. Unapopima hii pembe ambayo inapatikana katika mchoro ufuatao, yani pembe ABC, unafanya namna hii. Hatua ya kwanza unachukua kipima pembe unakilaza kwenye mstari huu ambao uko chini, unakilaza kwenye huu mstari wa chini, yani mstari BC. Ukilaza hapa kwenye mstari huu wa BC, vile vile unahakikisha kwamba huu mstari unatokelezea kwa juu huu mwishoni kabisa umegonga kwenye huu mstari uliosimama, umegonga kwenye nyuzi 90. Kwa hiyo pembe unahakikisha kwamba imegonga kwenye mstari wa nyuzi 90 namna hii, unalaza hapa maana yake. Ukishalaza hivyo unasoma, unaangalia ni nyuzi ngapi sasa, unasoma hapa kwa juu, unasoma pembe, unaangalia ni ngapi. Na namba ambazo unatakiwa uzisome unasoma ambazo ziko chini. Kwa kuwa huu mstari ulio ulaza huu mstari wa 0 mpaka 180 huu umeulaza kwa hapa chini, kwa hiyo na kusoma inatakiwa usome namba zilizoko chini. Kwa hiyo utasoma hapa, utasoma kwamba ni nyuzi ngapi, utasoma kwamba ni nyuzi 45. Kwa hiyo thamani ya pembe ABC ni sawa na nyuzi 45. Lakini pia vile vile unaweza ukapima namna hii, unaweza ukalaza hivi, ukalaza kwenye, badala ya kulaza hapa chini kwenye B, BC, unaweza ukalaza kwenye BA. Ukilaza hapa kwenye BA utafanya namna hii. Utachukua kipima pembe utakilaza namna hii hapa kwenye BA. Ukilaza namna hii kwenye BA, unahakikisha kwamba pia huo mstari huu BC umegonga hapa kwenye nyuzi, umegonga kwenye huo mstari uliosimama huu mstari wa nyuzi 90. Baada ya hapo unasoma namba zilizoko juu, kwa kuwa huu mstari wa 0 mpaka 180 uliulaza kwenye mstari wa juu, yani BA. Vile vile sasa na kwenye kusoma hapa kwenye mstari huu, kwenye kusoma nyuzi utasoma nyuzi ambazo ziko juu, au utasoma hizi za chini, utasoma ambazo ziko juu. Kwa hiyo hapa nyuzi ambazo unatakiwa uzisome utasoma hapa ambapo vile vile ni 45. Kwa hiyo unaweza ukapima pembe namna hiyo. Kwa hiyo pembe ABC ni nyuzi ngapi? Nyuzi 45. Vile vile hapa kuna swali jingine ambalo pia inatakiwa tulipime, ambalo linasema kwamba pima pembe inayopatikana katika mchoro ufuatao. Ambayo inasema kwamba pima pembe PQR. Pima pembe PQR. Humu kwenye mchoro pembe ambayo inapatikana ni PQR. Namna ya kuweza kupima hii pembe, unachukua kipima pembe unakilaza hapa. Unakilaza hapa chini kama kawaida, kama tulivyofanya kule. Unakilaza kwenye huu mstari QR. Ukilaza kwenye mstari QR hivi, unahakikisha kwamba huu mstari pia mstari PQ umegonga kwenye pembe kabisa, umegonga kwenye huu mstari wa nyuzi 90. Kwa hiyo maana yake unahakikisha kwamba pembe imekaa hapa kwenye mstari wa nyuzi 90. Ukishamaliza ukaweka ukapanga vizuri, unatazama kwa juu hapa, unatazama hapa. Unatazama ile namba iliyoko chini. Kumbuka kama mstari wa 0 mpaka 180 huu kama umelala chini, umelala kwenye mstari wa chini, tunasoma namba ambazo ziko chini. Na kama mstari wa 0 mpaka 180 huu ungekuwa umelala huku juu, ungekuwa umelala kwenye QP, maana yake tungesoma namba za juu. Ila kwa kuwa umelala chini, yani umelala kwenye QR, kwa hiyo tutasoma vile vile, tutasoma namba za chini. Maana yake hapa Ukishapanga vizuri kipima pembe chako namna hii, utasoma namba za chini, utasoma hapa. Kwa hiyo hapa thamani ya pembe PQR ni nyuzi ngapi? Ni nyuzi 110. Lakini pia unaweza ukapima namna hii, unaweza ukapanga hivi, unaweza ukapanga namna hii, unaweza ukapanga hapa kwenye mstari PQ, ambapo utahakikisha kwamba mstari huu PQ, unahakikisha kwamba mstari PQ, kwamba mstari huu wa 0 mpaka 180 umelala kwenye PQ. Ukishalaza namna hiyo, vile vile unahakikisha kwamba huu mstari QR umegonga kwenye mstari wa nyuzi 90 namna hii, yaani manake pembe inatakiwa ikae hapa. Ukisha panga namna hiyo, unasoma namba za juu, kwa kuwa tulikuwa tumeweka juu, huu mstari wa 0 mpaka 180 umelala kwenye mstari ulio juu uliosimama. Vile vile hata kwenye kusoma tutasoma namba za juu, kwa hiyo tutasoma hapa kwenye 110. Kwa hiyo thamani ya pembe PQR ni nyuzi 110. Kwa hiyo pembe PQR ni nyuzi 110. Kwa hiyo ndugu mpenzi mtazamaji, subscribe kwenye channel yetu hii ya FRANCADEMY ili kusudi uweze kupata masomo mengine zaidi na zaidi. Asante sana kwa kutazama.